Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Baba kawajibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila wanaotaka watoto, Baba kawajibu. Wanaotaka kustawi, Baba kawajibu. Wanaotaka kufanikiwa, Baba kawajibu kwa jina lako Yesu Kristo. Tunaamini mkono wako ni mkono wenye nguvu, tunaamini miujiza yako, tunaamini kazi zako, tunaamini upako wako, tunaamini mamlaka yako, tunaamini uweza wako, tunaamini nguvu zako. Tumepokea baraka sisi, tumefanikiwa kila mahali, tumeinuka na kuangaza, nyota zetu zinang'ara, maisha yetu yanang'ara, tumebarikiwa na kustawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tamka baraka kokote uliko, tamka baraka ya uzao, tamka baraka ya kufanikiwa, tamka baraka ya uponyaji, tamka baraka ya kuinuliwa, tamka baraka ya kuwa mtu mkuu, tamka baraka ya kufanikiwa na kuzidiwa na mambo mazuri. Naona baraka zikishuka juu yako, naona utajiri ukishuka juu yako, naona mafanikio yakishuka juu yako, naona ukuu wa Mungu ukishuka juu yako, naona baraka za Mungu zikishuka juu yako, naona uponyaji ukishuka juu yako, naona uzao ukishuka juu yako, naona baraka zikikuandama kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye nyota yako. Kila chochote utakachokifanya kitafanikiwa usiku na mchana. Kila utakakopita utakuwa na kibali cha hali ya juu, utafanikiwa na kustawi, maisha yako yatafanikiwa na kustawi, na kila unachokihitaji kitafanikiwa, na kila unachokitaka kitafanikiwa. Kila ukiingia kazini utakuwa na kibali, ukiingia kwenye biashara utakuwa na kibali, ukiingia kwenye huduma utakuwa na kibali, kila mahali utakuwa na kibali. Hautoteseka kamwe, hautolia kamwe, hautoumia kamwe, hautojiuliza maswali kamwe. Utatembea na mkono wa Mungu, utatembea na nguvu za Mungu, utatembea na uponyaji wa Mungu. Neema ya Mungu itakuwa juu yako, kibali cha Mungu itakuwa juu yako, uponyaji utakuwa juu yako. Hautoteseka kamwe hapa duniani. Natamka baraka juu yako, utapenya katikati ya maadui wala hautoumia. Utapenya katikati ya magonjwa wala hautoteseka. Utapenya katikati ya matatizo wala hakuna chochote kitakachokuuma. Kama bahari ya Shamu ilivyogawanyika mara mbili, na wewe utagawanyisha kila tatizo, utalipenya kirahisi. Natamka ushindi wa Mungu, natamka kibali cha Mungu, natamka mamlaka ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fire, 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 fire. The Holy Spirit fire, the Holy Spirit fire. We thank you, Lord Jesus. We worship you, Lord Jesus. We glorify your name, Jesus. You are the one and only Jesus. We worship you, Lord Jesus. You are the blessed one. You are the healer one. You are the good one. We worship you, Lord Jesus. Tunakutukuza Mungu wa mbinguni. Tunakutukuza Baba wa majeshi. Tunakuinua wewe Mungu utendaye muujiza. Naamini kila mtu amepokea muujiza. Naona kila mmoja amepokea muujiza. Muujiza wa uponyaji, muujiza wa ushindi, muujiza wa kibali, muujiza wa kustawi, muujiza wa kuinuliwa, muujiza wa uzao, muujiza wa kubarika, muujiza wa kupata kazi, muujiza wa kupata biashara, muujiza wa kupata cheo, muujiza wa kufanikiwa, muujiza wa kutajirishwa, muujiza wa kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana. Kokote uliko, tamka baraka, tamka kitu unachokitaka. Unataka utajiri, tamka. Unataka mtoto, tamka. Unataka mafanikio, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Unataka kibali kazini, tamka. Unataka cheo, tamka. Unataka kuwa mkuu, tamka. Unataka kuheshimu heshima, tamka. Chochote unachotaka tamka. Unataka familia yako iwe ya baraka, tamka. Unataka kustawi, tamka. Chochote tamka, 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 tamka. Unachotamka kwenye ulimwengu wa mwili kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Unachokitamka sasa hivi kinatendeka kwenye ulimwengu wa roho. Unachotamka sasa hivi kitadhihirishwa kwenye ulimwengu wako wa mwili. Chochote unachokitaja, nguvu zipo kwenye ulimi wako, nguvu, matunda yapo kwenye ulimi wako. Soma Mithali 18 mstari wa 20 na 21, anakwambia utakula matunda ya ulimi wako, na kifo na uzima vipo kwenye ulimi. Leo Ukibadili sauti yako, ukibadili lugha yako, ukibadili matamko yako, ukibadili misemo yako, mambo mazuri yatakuandama, baraka zitakuandama, kibali kitakuandama, na mambo mabaya yote yameondoka kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hivi tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka, tembea kwa ukuu, kwa nguvu za Mungu. Wewe ni mbarikiwa, hakuna wa kulaani. Wewe ni mkuu, wewe umefanikiwa, wewe umestawi, wewe umeinuka, wewe umeangaza, umeinuka, umefanikiwa. Wewe ni nyota inayong'ara, wewe ni nyota inayong'ara, wewe ni nyota inayong'ara. Nuru yako imerejea, kibali chako kimerejea, utukufu wa Mungu uko juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kibaya chochote kitakachokudhuru hapa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nguvu za Mungu ziko juu yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu Kristo anakupenda kuliko kawaida. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu wa mbinguni anakupenda kuliko kawaida. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, utukufu wa Mungu uko juu yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tembea, chochote unachokihitaji hapa duniani kitapatikana kirahisi. Unataka uponyaji, umeshapokea kirahisi. Unataka baraka, umeshapokea kirahisi. Unataka mtoto, umeshapokea kirahisi. Unayetaka kustawi, unayetaka cheo, pokea cheo kirahisi in Jesus name. Unayetaka biashara, utapata biashara kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Miujiza ya pesa itakuandama kwenye simu zako, itakuandama kwenye maisha yako, utaandamwa na mambo mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Nataka amsha hapo simu yako, amsha maji yako na amsha mafuta yako, niyaombee baraka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nabariki simu ya mtu huyu, nabariki maji ya mtu huyu, nabariki mafuta ya mtu huyu. Hayatakuwa mafuta ya kawaida, haitakuwa simu ya kawaida, hayatakuwa maji ya kawaida. Vitatembea na nguvu za Mungu kutenda miujiza, ishara na maajabu. Mtu huyu atapata taarifa njema, mtu huyu atafanikiwa kila mahali, mtu huyu atastawi na kufanikiwa, nyota yake itang'ara. Akitumia maji haya yatatumika kama ishara ya Mungu, akitumia mafuta haya yatatumika kama ishara ya Mungu, akitumia simu hii itakuwa ni ishara ya Mungu ya kuvuta utajiri, kuvuta mafanikio, kuvuta kibali, kuvuta neema ya Mungu, kuvuta amani ya Kristu, kutembea naye kila mahali. Kila mahali atakakokuwa atapigiwa simu ya kazi, simu ya vyeo, miana mara itaandama kwenye simu yake, na utajiri wa mataifa wote utamjia, na anastawi na kufanikiwa, na mabaya yote yatamuondokea, na hatuweza kupata matatizo yoyote hapa duniani, atapenya kirahisi tu. Mtu wa Mungu, tembea kwa ushindi, usiogope jambo lolote, usibebe jambo lolote moyoni, na chochote kilichokuumiza wewe kiondoe moyoni. Mungu ameshatenda mkono wake. Baraka za Mungu zinatajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Usiwe na huzuni wowote, usimwogope adui, usimwogope mchawi, usimwogope mshirikina, usimwogope mganga, usimwogope jirani anayekutendea mabaya. Waombee baraka wote, waombee kustawi, waombee baraka za Mungu, na baraka za Mungu zitawainua, na baraka za Mungu zitawafanya makaa ya moto yaingie vichwani mwao. Nataka nikwambie, ukisoma Mithali nakwambiaje? Ukiwabariki maadui, ukiwabariki watu wanaokuudhi, nataka nikwambie uhakika kwamba umewapalia mkaa kwenye kichwa chao. Na mimi nataka nikupe uhakika, unapoishi kwa maisha ya baraka, unapotamka baraka na kuwaombea watu wanaokuudhi, ndio umetangaza ufalme wa Mungu, na nyota yako itang'ara, maisha yako yatang'ara, utafanikiwa na kustawi kila mahali. Na mimi nasema pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, amen. Tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa kustawi, usiogope jambo lolote hapa duniani. Wewe ni mwana wa Mungu na unaushinda ulimwengu. Haleluya, shalom.